Karibu tena mtazamaji, hizi ni taarifa za Jukwaa la KTN unazidi kutazama hapa kutoka KTN News. Na kwenye Twitter nimekuuliza swali, je, unadhani ni kwa nini watu wengi huamua kujitibu badala ya kwenda kumwona daktari? Ama ni kwa nini watu wengi huamua kujitibu wakati hawajamwona daktari mwanzo aweze kuwapa zile dawa watakazotumia, na hivyo basi ni kwamba ama ni vema waweze kujinunulia dawa wakunywe. Na hivyo basi tuma majibu yako kwenye @NicholasWambua_ @KTN News na hashtag leo Jukwaa la KTN mtazamaji, na hivyo basi tulikuwa tunazisoma hapa, lakini swala letu kuu siku ya leo ni swala la matumizi ya dawa mtazamaji, ambayo yanaweza kusababisha kwamba hizi dawa tena zisifanye tena kazi mwilini, na hivyo basi ni swala ama ni matamshi ya kizungu ama kimombo ambayo yanatatanisha kidogo, ambayo tunasema ni microbial na antimicrobial resistance. Mtazamaji, hapa nikizungumzia antimicrobial unapata kwamba ni zile dawa ambazo tayari haziwezi kutibu baadhi ya magonjwa baada ya wewe mtazamaji kununua dawa kisha haumalizi ile kwa kimombo tunaita dose, na hivyo basi usipomaliza kwamba wakati mwingine ukigonjeka ukipata ile dawa haitaweza kukutibu. Kwa sababu gani? Hii dawa tayari imezoea mwili na hivyo basi haitoweza kukutibu wewe. Lakini kwa mengi zaidi, manake mimi sio mtaalamu katika haya maswala. Siku ya leo tuko naye Daktari Paul Mwaniki ambaye tunaungana naye sasa aweze kutupasha mengi zaidi ama aweze kutueleza mengi zaidi. Bwana Mwaniki, karibu tena kwenye taarifa za Jukwaa la KTN.
Asante sana.
Tunaanza na haya matamshi ya swala, manake hapa ndo utata uliko.
Yes. Yes.
Kuna microbial resistance na antimicrobial resistance.
Mm.
Hebu tueleze kwa kina haya maneno yanamaanisha nini?
Okay, tamshi ile inafaa kuwa ni antimicrobial resistant kwa sababu antimicrobial ni zile dawa zinaua zizo microorganisms kama bacteria, viruses, parasites like that.
Naam. Naam. Naam.
Sasa zile dawa zikikua sasa hazina nguvu ya kuua zile bacteria, na sasa zina hiyo resistant imedevelop.
Naam.
Yes.
Na ni kwa nini resistance? Kwa nini hizi dawa zianze pingamizi na magonjwa mwilini kwamba haziwezi sasa kutibu ugonjwa? Ni nini hupelekea hii hali?
Inaweza kuwa kwa sababu ya maana mbili. Kwanza ule tuseme kama una ugonjwa fulani hujapimwa kuonekana, tuseme kama uko na malaria ama uko na ile bakteria, alafu unakunywa zile dawa na mwili haikuwa inahitaji zile dawa, hukuwa na hizo microorganism.
Naam.
Sasa hizo dawa zinakuwa kwa mwili kitu ingine na inazoea mwili. Kitu ingine ni kwamba unaweza kuwa unapoa uko na ile ugonjwa hiyo microorganism ama hiyo bakteria, uko na hiyo bakteria na umepima uko nayo, alafu ukipewa zile dawa, kuna ile kipimo unapewa, tuseme unakunywa mara mbili kwa siku mpaka siku 5 ndio iweze kweli hizo bakteria zote zikuwe zimekufa.
Ndio imalize ugonjwa.
Sasa watu wengine wanakunywa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanasikia vizuri. Ile imefanyika kama ile population ya bacteria ilikuwa maybe 100,000, labda imereduce to 20,000.
Naam. Naam.
Sasa unaona umeanza kupata nafuu, unaona ni kama umetibiwa. So ukiacha inakuwa zile zimebaki zenye hazikukufa zile 20,000. Sasa kwa sababu zimeshazoea hiyo ile risasi unatumia. Sasa huwa zina adapt, zinajikinga, inakuwa ni kama hiyo risasi tena ikikuja haitaweza kuziua. So itabidi utumie namna ingine ama dawa ingine ambayo si hiyo. Sasa zimedevelop resistance kwa hiyo. Kwa hiyo zilikuwa exposed nayo na hii hazikupelekwa mpaka zikafa kabisa.
Kwa hivyo kama umepewa dose na daktari akwambia ukunywe siku 5 na umekunywa tu kwa siku 2, hizi siku 2 ambazo umekunywa, zile dawa tayari ambazo zimeingia mwilini kwako zinazoeana na ule ugonjwa, vile viini na vimelea, sasa zinazoeana kwamba kiasi kwamba hata ukinywa dawa tena, ile dawa ambayo inakuja mwilini sasa kupiga hivi vimelea inakuwa ni kama rafiki sasa, hawana vita.
Yes. Yes. Yes, zinakuwa ile bakteria imesha develop, huwa zina adapt, zimejikinga. Na kwa sasa ile dawa sasa haitaweza kuua hizo bakteria.
Naam. Na sasa kama ninavyozungumza hapa, niko katika shirika la Standard Group. Hivi nikiwa na yale mazoea kwamba sasa huu ugonjwa siwezi nikaupinga tena kutumia zile dawa. Mtu ambaye yuko kwa mfano Kayole pia anaathirika na hii hali, hizi dawa pia akikunywa zitamwathiri ama zitaweza kumponya pia?
Okay, wewe ukiwa hapa hivi, si ati ikikuwa hiyo shida iko kwa mwili yako, itakuwa kwa mtu mwingine. Lakini ile tuko na wasiwasi ni kwamba watu wengi wakiwa na hiyo tabia. Sasa inakuwa katika population fulani kama Kenya, tuseme watu wengi unakuta walikuwa watumia dawa fulani. Naweza kupewa kwa mfano mzuri katika matibabu ya malaria, saa zile si tulikuwa tunatumia ile malaria kunile kunywa 422. Na watu wengi walikuwa wakisikia tu joto kwa mwili Wanaenda wanunua zile dawa hawajapimwa malaria, hata bado sahii watu wengine wanafanya hivyo, wanaenda kwa duka na zilikuwa ziko available hata kwa kiosk, wananunua na kunywa hizo dawa. Sasa inakuwa watu wengi wanafanya hivyo na zile dawa mwili inazoea hizo dawa na zile kama kulikuwa na malaria yote inaanza kudevelop resistance kutoka kwa hiyo dawa.
Naam.
Ndio sasa tukatoka tukaacha kutumia hizo dawa, zikapigwa marufuku kwa sababu hazifanyi kazi. Tukaenda kwa zile dawa za SP. Zile SP kama Fansidar, Metakelfin. Nazo watu wakaanza kuabuse hivyo, watu waendi kupimwa kwanza, onekana kama wako na malaria, wanaenda tu wanakunywa, wanasikia mtu anasikia tu ni saa ingine hata labda ni uchovu ama uko na ugonjwa ingine, unaenda unakunywa zile.
Mm.
So ikakuwa population mzima kama Kenya mzima watu wengi wanafanya hivyo.
Mm.
So katika miaka almost kama 4-5 pia nchi kama Kenya population kubwa ikadevelop resistant, zile malaria ikadevelop resistant kwa zile dawa. Na sasa tukaenda hizi ziliko AL.
Mm.
Kama sahii kuna dawa, kuna antibiotics zile simple zilitengenezwa kitambo kama penicillin.
Mm.
Utakuta sahii bakteria nyingi watu wengi kwa sababu walikuwa saa yote mtu akikuwa ugonjwa ama akisikia anaenda anadungwa ile dawa ama anakunywa zile dawa alafu amalizi dose.
Mm.
Sasa unakuta hata siku hizi zile simple penicillin hazitumiki. Sasa itabidi upatiwe penicillin zile complicated ama antibiotic aina ingine.
Naam.
While hizi zimekuja mpya ni za bei ghali, zile za kitambo ni bei rahisi. Sasa inaleta pia ile management ya magonjwa zile simple inakuwa expensive.
Lakini daktari, wakati mwingine hata nikikaa kwa nyumba nahisi kwamba naumwa na kichwa.
Yeah.
Ni kichwa tu cha kawaida na anahitaji kupata dawa za maumivu. Niende tu kwa daktari ama kwa chemist kama tunavyoita pale wanauza dawa za dawa.
Yes. Yes.
Niende nimwambie tu kwamba naumwa na kichwa, naomba dawa fulani, kwa mfano Headaches, Panadol, naomba nipate dawa fulani maanake naumwa na kichwa. Hivi ndivyo inafaa ama ni makosa mimi nimefanya? Maanake kweli kichwa changu chauma na nataka kwamba kipone. Ni makosa kufanya vile?
Ile unafaa kufanya ni ukienda katika ile sehemu ambayo kuna wana pharmacist, hufai kwenda kusema nipatie dawa fulani.
Mm.
Unafaa uende ueleze vile we unasikia.
Mhm.
Hivyo ndio watu wengi wajejua tofauti ni hiyo, kwa sababu wale pharmacists wako katika pharmacy, kazi yao si kuuza dawa, kazi yao ni kupatia elimu kuhusu dawa.
Mm.
So atakusikiliza useme kichwa inauma, atauliza maswali nyingi, kuna sababu nyingi zinasababisha kichwa kuuma.
Mm.
Inaweza kuwa labda ni umekuwa kazini sana, umekuwa ukiangalia kompyuta ama umefanya kazi ndio kichwa inauma. Sasa atakuuliza maswali kuonyesha nini inaweza kuwa inasababisha kichwa kuuma. Inaweza kuwa pia kichwa inauma kwa sababu labda uko na maradhi fulani, kama maybe umeshikwa na malaria ama uko na infection fulani. Sasa atakuuliza maswali, akuuliza pia uko na mwili uko na joto ama nini ingine unasikia, ndio aangalie kwamba ni hii si ile kichwa tu ya kawaida, kwa sababu ile ya kufanya kazi sana.
Mm. Mm.
Na akiona sivyo basi atakurefer, ni mzuri uende uone daktari ama uende kwa laboratory upimwe, uonekane labda hizi ni malaria ama ni nini, ndio aweze sasa kukupatia dawa.
Naam, na tukirudi hapa kwa viini na vimelea ama germs na bakteria, labda kuna uwezo kwamba mimi nikiwa na hivi viini, germs kwa kimombo, naweza pia kupasha mtu mwingine ama anaweza kushikwa nazo, kama kwa mfano kama ni jirani yangu vinaweza kumpata, na iwapo vitampata, hilo ni swala la kwanza.
Yes.
Iwapo vitampata, mie nikinywa dawa zile dawa, kama iwapo hazitaniponya, ye pia ile hali itamwathiri.
Yeah, swali la kwanza ndiyo, kuna viini ambazo ukikuwa nazo tuseme kama zile viruses, kama unaona kama vile viruses tuseme zinaleta ile mnaita homa.
Mm. Mm.
Sasa ukikuwa nayo hata through airborne, tukiwa kama wewe uko na hizo viruses ukisneeze ama labda ulikuwa uko na makamasi unapanguza hivi alafu tena unisalimia alafu mimi inaweza pata hiyo ugonjwa pia.
Naam.
Lakini kuna zingine tuseme kama tuseme uko na particular bacteria hizo unless sasa mtu atoe damu yako aweke kwa damu ya mtu mwingine, si ati inaweza enda hapo hivyo.
Mm.
Kuna zingine unajua pia kuna zile airborne unaweza through the air inaweza toka kwa ukiwa kama umekaa hapo hata mimi uniambukize.
Mm.
Kuna zile kama kuna exchange ya body fluids kama vini kama tuseme vya HIV zinasambazwa hivi inatoka kwa mwili wa mtu inaenda kwa mwingine kupitia ile bodily fluids like that.
Mm.
Sasa ni ukweli kama zile vini zimetoka kwa mwili wako na already ulikuwa umedevelop resistance katika hizo vini kwa sababu ya kutotumia dawa vizuri, ndio hizo hizo zikienda kwa mtu mwingine akitumia zile dawa pia yeye hazitaweza kufanya kazi.
Naam, kwa hivyo ni mambo yapi labda mtu anafaa kufanya ili haya matukio yasiwe, upate kwamba hizi dawa hazitaanza kupingana na ugonjwa mwilini mwako?
Kwamba hazitazoeana kiasi cha kwamba hizi dawa ziweze kutibu mwenyewe.
Yes.
Ni mambo yapi labda mtu anafaa kufanya?
Yeah. Kitu ya kwamba ni ukisikia mwili wako usikii vizuri, uende uone daktari. Pia unaweza enda pia pale katika duka la dawa, uulize uone ule pharmacist, umwelezee shida yako. Yeye pharmacist ataona kwa sababu wamefundishwa kama hii ni ile condition, anaweza kutibu, anaweza kurekomendia dawa, ama kulingana vile anaona inahitaji ufanyiwe investigation zaidi, sana anaweza kutuma kwa daktari. Daktari aenda kupime mwili nini, na pia hata daktari anaweza pia kutuma kwenda kwa maktaba upimwe damu. Ndio sasa hizo results zikikuja tutajua hasa ile ugonjwa uko nayo. Sasa hatubahatishi, kwa sababu matibabu haifai kuwa kubahatishwa. Si kama vile unapelekea maybe gari yako mechanic anaanza kuchokora hapa anafungua, ni kama anabahatisha mpaka apate ugonjwa.
Naam.
Katika science kama matibabu tunafaa kutibu ile tuko 100% sure imeenda kwa maktaba, results imekuja huko na malaria. Ikikuja hivyo zile dawa za kupatia ni straightforward, na alafu tunakuambia sasa uko na huu ugonjwa utumie hizi dawa. Alafu ni kazi ya sisi kama pharmacy kukuhimiza ni mzuri umalize, si ati ni mzuri, actually ni lazima umalize hii dose, kwa sababu ukikunywa, for example, napeananga hii example, ukikupa tuseme uko na bacteria fulani ama uko tuseme uko na malaria, malaria hizo ni parasite, ni living organism.
Tumalize.
Sasa ukikunywa zile dawa nusu usimalize, ni kama vile sahii hapa kutokee nyoka, nyoka ile mbaya kabisa, alafu sisi tuchukue nini kijiti tunaanza kuwa ile nyoka, alafu tupige tu mara moja tusiiue. First of all ile nyoka itajua hapa kuna adui, sasa itakuja na ile ukali zaidi ndio iweze kutumaliza. Ndio unaambiwa kama nyoka ichape mpaka ikufe kabisa. Sasa ndio unaambiwa hata hizi ni hivyo hivyo, hizi ni chukua hizi viini ziko ndani kama ile nyoka, lazima ukunywe zile dawa zichapwe kabisa mpaka ziishe, hakuna hata nguvu yote inabaki.
Na wakati mwingine pia unapata kwamba mie kama sasa nahisi kwamba na maumivu mwilini, naenda kwenye mtandao pale kwenye Google, naenda naangalia maumivu mwilini naweza kuwa nasababishwa na nini. Nina labda kwa mguu nauma ama tumbo linauma, na wakati mwingine pia unapata labda naendesha kwa hiyo kama watu wanavyosema, na niende kwamba nione hivi ndo inafaa kuwa, inaweza kuwa ni malaria ama inaweza kuwa ni amiba, inaweza kuwa ni typhoid.
Yes.
Na niende pale kwenye chemist, daktari ananiambia kwamba ni malaria uko nayo, lakini mimi zile symptoms niliona pale zinasema kwamba ni za amiba. Na nimwambie daktari, hapana, hii ni amiba, hii nataka dawa za amiba.
Yeah, sasa kuenda kwa Google kuangalia information by the way, ni kitu hata sisi wadaktari tuna encourage. Kwa hiyo ule mgonjwa akikuja kama asha Google, mimi napenda wagonjwa kama hao already wako na some information, lakini ile information vile iko na zile terminology zingine ziko hapo. Kama nilikuwa nilikuambia mambo kama antimicrobial nini, hata wewe mwenyewe ukaanza kuchanganyikiwa hujui inamaanisha nini.
Naam.
Sasa unaweza fikiria umeelewa vile Google imeandika pale na zile terminology za kiudaktari zimetumika pale ni amba hujazielewa, wewe umeelewa tu zile terminology ziko common, lakini zile hujaelewa. Sasa kabisa huna ile information thabiti. Unafaa ukienda hapo ndio sema ndio nimebaye daktari unasema niko na ugonjwa, zile symptoms ni za malaria, lakini mbona nimeangalia kwa Google naona inasema. Sasa nitaweza kuelezea nikuambie symptoms za zingine za amoeba zinafanana na za malaria. Sasa usifikirie sasa kwa umeenda tu imeonyesha amoeba unafikiria ni amoeba. Kuna ile inaitwa differential diagnosis. Hiyo symptoms za amoeba zinaweza kuwa hata za malaria zinaweza kuwa pia ni symptom ni pia ni similar na magonjwa mengine kama 100. Sasa ule daktari ndio kuna ule ujuzi wa kujua sasa katika hizi viini vyote ni hii.
Naam.
Yeah. Kwa hivyo si mbaya kugoogle, lakini usigoogle na ufikiri sasa umekuwa daktari.
Naam.
Ingekuwa kweli kugoogle mtu anakuwa daktari, then haingekuwa haja ya watu kwenda shuleni kufundishwa udaktari, kumaliza miaka 5, miaka 6 hapo. Kila mtu angeambiwa tu Dr. Google lako, enda hapo tibu watu, hata unaweza Google vile upasuaji fulani na uendelee upasuaji.
Naam. Mtazamaji, huyu hapo ni Daktari Paul Mwaniki, bila shaka tukiangazia hili swala kindani, swala la matumizi ya dawa, na wakati mwingi unapata kwamba watu wanajitibu, wananuia sana kujitibu, na wakati mwingine hata kuelekeza wale wauza madawa kwamba anataka hii dawa, anataka ile nyingine. Na vile vile kuna kutomaliza dose kwa kimombo, mtazamaji, ambapo unapewa dawa unaambiwa kunywa kwa siku 5, lakini unakunywa kwa siku moja, kisha unasema najisi sasa niko sawa. Kumbe ule ugonjwa ambao uko ndani yako mtazamaji ni kwamba huu ugonjwa tayari unazoeana na zile dawa ambazo tayari ziko mwilini, na kesho ukinywa hii dawa kutokana na zile hisia bado ambazo zinakurudia, huenda Hizo dawa hazitaweza kutibu huo ugonjwa. Hivyo basi daktari anasema kwamba ni vema iwapo umepewa dawa za siku 5 uweze kukamilisha. Kuna mengi mtazamaji ambayo yanahusiana na haya mambo. Sasa ilikuwa ni jambo ambalo ni tishio kwa ulimwengu kama alivyosema WHO. Kwa hiyo basi ni swala ambalo tunazidi kulizungumzia hapa. Naomba tupate mapumziko, kisha tukirudi bado tutakuwa naye Daktari Paul Mwaniki tuzungumzie zaidi ya ndani na ndani kuhusiana na hili swala. Mtazamaji, usiende mbali.